Ananiambia babu yangu kuhusu hadithi moja ya kale, labda Alfu Lela Ulela, kwamba alitokea bwana mmoja tajiri akawa na shamba kubwa anafuga wanyama aina kwa aina. Kuna ng'ombe, mbuzi, kondoo, swara na punda. Na kila mnyama ana kazi yake ya kufanya, na kama kawaida ya punda huwa kihongwe, akibeba mizigo tu kutoka huku kwenda kule. Wamewekewa masarahangi wao wa kuwachunga wenzao, wanyama kwa wanyama, kwani adui wa mtu ni mtu. Bwana huyu wacha tumuite kwa jina Shedi. Alikuwa na tabia ya kununua wanyama wengine hata kutoka kwa wafugaji wengine. Zizi lake lilikuwa kubwa na lilinawiri, na hata mara nyingine kuonekana akitoa nyasi na maji kwenye zizi lake kuwafadhili wafugaji wengine. Na hata alidiriki kuwaleta mabwana wengine kuwaonyesha zizi lake, huku wanyama wake wakitakiwa kutabasamu wanapomuona bwana wao. Lakini Shedi alikuwa bahili mkubwa. Huku nje watu walimsifu Shedi kwa kustawisha mifugo wake walioonekana wamenona, lakini hawakujua yaliyokuwa yakipita mle ndani. Ikafika wakati kukaingia ndwele iliyosababisha wanyama wengi kufariki kwenye mazizi mbalimbali, wala si hapa tu. Kama ilivyo hakuna msiba usio na mwenzake. Ilipoingia ndwele hii, bwana Shedi akawaambia wale masarahangi kuwatangazia wanyama wote kwamba sasa kila mnyama atakuwa anakula mara moja tu kwa siku. Kibaba kimepungua na sio mara tatu kama ilivyokuwa hapo awali. Kukatokea malalamiko chini kwa chini, lakini wanyama hawa hawakuwa na hiari ila kufuata amri hiyo ya bwana wao, kwani bora nusu shari kuliko shari kamili. Wanyama hawa kwenye zizi la bwana Shedi wakaendelea na malisho yao ama na maisha yao kama kawaida, lakini wengine wakawa nyonge kwa kufanya kazi kama kawaida, lakini lishe haiwatoshi. Waliendelea hivyo kwa muda ili ile ndwele ikapungua, na hata kwenye baadhi ya mazizi mengine wanyama wengine wakawa wanapewa mlo wao kama kawaida. Lakini bwana Shedi na ukaidi wake aliendelea na kuwapa wanyama mlo kwa mgao, kisingizio kikubwa kikiwa athari za ndwele bado zingalipo na zimemkosesha reale alizokuwa akipata hapo mbeleni. Huku kwa bwana Shedi malalamiko yalikuwepo, lakini hakuna mnyama yote aliyeinua sauti. Ukweli kwamba mtumikie kafiri upate mradi wako. Walivumilia tu wakitaraji siku moja bwana wao ataingiwa na huruma, lakini wapi, waliendelea hivyo hivyo, huku nje wakitakiwa waendelee kutabasamu, wasionyeshe kwamba hali si hali. Ikawa sasa ni mazoea, na kama ilivyo kwamba mazoea yana taabu, kawaida ni kama sheria, na ukweli kwamba afadhali punda afe lakini mzigo ufike. Ya tafakari hayo.